Mie katika chakula ndio kiungo muhimu, nanogesha cha kukila hadi chaitwa kitamu. Nikizidi ni msala watu watanilaumu, watalani na kudhila eti misipo timamu. Ninapokuwa sawia wanasifu kweli kweli, mpishi ametulia mboga tamu kwa ugali. Nabaki nafikiria sifa zao si halali, mpishi wa msifia mie wanitupa mbali. Nikiisha ni ugomvi ni lazima niwe ndani, wananitoa Katavi bei yangu si thamani. Inazidi ya ugavi uzaliwao mtoni. Masikini mie chumvi sina wema duniani. Na masikini mie chumvi sina wema duniani ni ishara tosha kabisa ya kufungua kipindi chetu cha Washairi na Fadhakkir TV. Nikiwa mimi mghani wako na mtangazaji Musa Mustafa Mboga Mboga Ngamia wa mjini. Leo nipo kuiwakilisha mada iliyokuwa ikisema ni nani alaumiwe mavazi ya kinadada siku hizi. Mavazi ya kinadada wanavyovaa, wanatembea hali ya kuwa wapo wazi, wanatembea maungo yao yakionekana. Ni nani alaumiwe? Je, ni malezi kwa ujumla, ni jamii, ama ni mtoto mwenyewe, ama ni vipi? Washairi wamekuja na majibu yao. Nikianza naye kwa nafasi ya upendeleo, yule yule Ukti Nasra kutokea pale visiwani Zanzibar. Yeye alikuwa ana haya ya kusema: alaumiwe mzazi kosa alipochekea, kukiharibu kizazi kwa kushindwa kukemea. Kawaona toka enzi hadi sasa wamekuwa. Alaumiwe mzazi kosa alipochekea. Washindana na usasa wakimuudhi jalia, ujinga unawatesa wapuzi kuwaigia. Wao ndo watoa pesa nguo hizo kununua. Alaumiwe mzazi kosa alipochekea. Kazoea za kubana yote sababu mzazi hakumfunza mapema lipi ndio zuri vazi. Sasa unatesesema na ndio yako malezi. Alaumiwe mzazi kosa alipochekea. Nguo wavaa wanao dhambi na wewe wapewa. Wewe ndo mchunga wao kwa hisani ulopewa. Vaa miwani ambao fanya uloamriwa. Alaumiwe mzazi kosa alipochekea. Alaumiwe mzazi kosa alipochekea. Huyo ni Ukti Nasra kutokea pale visiwani Zanzibar. Yeye anasema alaumiwe mzazi kosa alipochekea, kwa maana mzazi alimuona mapema na yeye hayo mavazi aliyomzoesha yeye ndo aliyokuwa akiyanunua. Sasa leo atasema nini mpaka aeleweke, mpaka akaache mavazi hayo, wakati yeye ndiye aliyekuwa sababu? Akiwa mdogo alimzoesha kumvalisha vipensi, alizoesha kumvalisha vimini, alizoesha anamtembeza na kitaiti, hakumvalisha nguo nzuri za stara tangu udogo. Sasa leo amekuwa, atawezaje? Atawezaje binti huyo? Kwa hivyo yeye Ukti Nasra anasema alaumiwe mzazi, alaumiwe mzazi, mzazi yeye mwenyewe kosa alipochekea, kosa alipolichokea kutokea mwanzo kabisa, wakati mtoto akiwa mdogo, mavazi yeye aliyoyazoea ndiyo yalikuwa hayo. Nikiachana na Ukti Nasra, kongole kwake, nikienda kwa mzee wetu ametunga kwa masikitiko makubwa, Mzee Juma Mrisho Hondo Hondo, mlezi wa wana. Yeye amesema kwa uchache sana, alikuwa ana haya ya kusema: mavazi mema sitara kwa wale wanaojua, ila leo ni hasara, mabinti wamepagawa. Nusu uchi wa zurula, haya usoni kutoa. Yasikitisha hakika, mwenye kosa ni nani? Ni wazazi kupotoka au jamii kupuza? Ni majumbani watoka tukasifu wapendeza, wamjengea mashaka akiwakuta vibaka. Ni nani alaumiwe, wazazi ama jamii? Hawafanyi ulingano kujua lipi ni zuri, hijabu uwe mfano ivavaliwa vizuri. Binti hapati mguno huepukwa nazo shari. Ni nani alaumiwe, wazazi ama jamii? Mzee Hondo Hondo, mlezi wa wana Juma Mrisho, yeye anasema ni nani alaumiwe, wazazi ama jamii, ili hali wao ndio wamewafundisha, na wakitoka nyumbani watoto wanaambiwa wamependeza, wamependeza. Sasa jamii nao inawapokea hivyo hivyo ilivyo, kwa sababu mtoto ametoka nyumbani, jamii inawapokea kama ilivyo, hakuna wa kusema, kwa sababu pale pia nyumbani kuna watu, nyumbani kuna wazazi. Nani ataweza kumsema mtoto wa mtu kipindi hiki? Tena anaweza akachukua mtu jukumu akaamua akamseme yule binti, bwana, mbona unavaa mavazi yaliyokuwa hayana stara? Mbona unavaa mavazi yaliyokuwa mabaya? Kwa nini? Hawawezi kukubali kizazi hiki, kizazi ambacho kimepinda sana, kizazi kimekuwa na watoto wajeuri sana, kizazi kimekuwa na watoto wasiofundishika kwa sababu ya malezi waliochipukia kutokea chini. Hiyo ndo sababu kubwa, malezi kutoka kwa wazazi ndo yamekuwa mabaya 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 mabaya, na yote ni kwa sababu ya kuiga yaliyokuwa ya kigeni. Sasa hivi inafikia hatua mgeni anakuja nyumbani, mtoto baada ya kuambiwa mzazi amwambie binti yake, amwambie mgeni kwamba binti yake ana mazingira haya na haya, sasa amekuwa mtoto mzuri binti yake. Mzazi anamwambia huyu mwanangu sasa hivi amekuwa anatembea, anaweza kucheza chura. Anasikia Amina, muonyeshe kidogo. Adija, muonyeshe kidogo. Mariam, muonyeshe kidogo. Naima, muonyeshe kidogo. Ataonyesha pale mtoto namna anavyocheza ule mziki, anakatika watu anaweza. Hayo hayo ndo anakuwa nayo kesho na kesho kutwa anakwenda kusasambua kwenye mabenibati. Nani atalaumiwa? Si ni mzazi mwenyewe, kwa sababu yeye ndo alimkuza katika makuzi hayo. Ni tabia mbaya sana, wazazi tuendelee kuyasikia. Naye Al-Ustaz Hamisi Juma Chigamba almaarufu Kinyonga Mwendokasi, Al-Ustaz Hamisi Chigamba Kinyonga Mwendokasi kutokea pale Malindi, Kenya, yeye alikuwa ana haya ya kusema: kwa jina lake Jalali, Mola mwingi wa rehema, ni mwema tangu azali, hakosi shusha neema. Neema mfano akili alimpa mwanadama, kinyume cha maadili kuishi kama mnyama.
Mja anayo asili, umbile lake ni jema, tabia ya kutojali, mavazi yaso heshima. Hali halisi kwa kweli, mwanamke kuandama, kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Mdogo na mwana mwali, wote mwisho kina mama. Haufai ujahili, watafakari hatima. Adhabu mbele ni kali, ya moto wa jahanama. Kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Nguo tena bei ghali, ajabu akiinama. Vilivyo ndani ya mwili, huria kuvitazama. Utabaki na maswali, shavuni ushike tamaa. Kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Jamii kitendawili, tamaduni imezama. Si bara si Waswahili, kila upande lalama. Dada ambiwe mkali, ni nguo kubana nyuma. Kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Mbona iwe idhilali, kuvaa yasiyo mema. Kuwaiga walombali, ndilo tatizo daima. Lengine kubwa la khili, kuyadharau ya zama. Kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Avaye ya awali, hataepuka shutuma. Ni mshamba hana dili, vicheko havitakoma. Wampambe kujadili, kifupi hana salama. Kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Dini nyingi sampuli, zimo ndani ya maboma. Kama zenye maadili, mafunzo yake ni mema. Zipo zenye mushikeli, mafunzo yake tuhuma. Kinyume cha maadili, kuishi kama mnyama. Tumefikia mahali usasame tusakama, ili uende na hali kuvaa uchi lazima. Vimini masuruali imekuwa ni hujuma, kinyume cha maadili kuishi kama mnyama. Hapana funga kauli, angani ipate tama. Kinywaji chapo kalili, sina tena la kusema. Lakini nyie rijali, tahadharini lawama. Kinyume cha maadili kuishi kama mnyama. Kinyume cha maadili kuishi kama mnyama, anasema Al-Ustazi Khamisi. Kinyume cha maadili kuishi kama mnyama ni kinyume cha maadili kuishi kama mnyama. Ametumia lugha ya picha, anasema kuishi kama mnyama ni kinyume cha maadili. Kuishi kama mnyama ndiyo huko kuishi hali ya kuwa unatembea upo wazi. Waliokuwa wazi ni wanyama, wanyama ndo wanatembea hali ya kuwa wako wazi. Sasa sisi leo Wanadamu kwa nini tuwe kama wanyama? Hayo ndo matatizo yanayotukuta katika zama hizi. Hakuna kuambilika katika mabinti, hakuna. Uwezi kumwambia binti akakuelewa mtaani kwamba mama yangu nimetoka nyumbani kaniona, baba yangu nimetoka nyumbani kaniona, wewe nani uniambie? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini maneno hayo yatasababisha yeye pamoja na hao wazazi wake kuwa miongoni mwa wenye hatia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yao ni wachunga, ndo waliotakiwa wamchunge huyo binti. Sasa kama yeye leo anasema wazi kabisa kwamba wazazi wake wanalifurahia swala hilo analolifanya, itakuwaje kesho kwa Mwenyezi Mungu? Tukiachana naye Ustaz Hamisi, tunaye James Obiero, mtoto wa mama kutokea Kenya. Yeye anasema mavazi ya wanawake haya. Duniani kuna nini mwatuweka roho juu? Vazi hili vazi gani lililo na pachichu? Mwatupanga kwa mbeleni kisha mwakata miguu. Mke kuiga ya mume Mola anakulani. Mola katupa mavazi ya kiume na ya kike, kwani yeye ndo mlezi atajua waja wake. Tusimfanye upuzi mke kuvaa ya mume, mke kuiga ya mume Mola anakulani. Wanawake wanavaa nguo zilizowabana, mini siketi wanavaa vyote vinavyowabana, bila kujali gharama kwa familia na nina. Mke kuiga ya mume Mola anakulani. Tuliona jike zima bila ya kuona haya, mavazi ya wavulana nyinyi mkalivalia, tena mbele asimama watu wanawaangalia. Mke kuiga ya mume Mola anakulani. Wanasema ni sanaa, ujumbe wanapitisha, ila kupata sambaa watu kuwaburudisha. Wacheni zenu tamaa, mbona mwajidhalilisha? Mke kuiga ya mume Mola anakulani. Mengi naweza yasema, ila naweka nukuta. Tabia zisizo njema hazipendezi hakika, zikiwa zinakuchoma usinyamaze, tamka. Mke kuiga ya mume Mola anakulani. Naam, huyo ni James Obiero, mtoto wa mama kutokea pale Kenya, Kakamega Shikambi. Yeye anasema mke kuiga ya mume Mola anakulaani. Mwanamke kuvaa mavazi yaliyokuwa ya kiume Mola anakulaani. Ndiyo, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye pia alisema katika hadithi yake, amelaaniwa mwanamke avaae nguo za kiume na amelaaniwa mwanaume avaae nguo za kike. Mtume mwenyewe amesema katika hadithi yake. Leo anatukumbusha Bwana James Obiero, anasema mke kuiga ya mume Mola anakulaani. Mwili wa kike umechongeka kuvaa vile ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga, vazi ambalo halitauchora mwili wake, vazi ambalo litaipa stara umbo lake, vazi ambalo lenye nuru na lenye tija na lenye heshima katika jamii. Leo ukivaa vile ambavyo unavaa ndivyo hivyo hivyo heshima yako itakuwa. Ukivaa stara yako ukapita sehemu nzuri, watu watakusalimia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu ya hiyo stara uliokuwa nayo, wameiheshimu hiyo stara. Lakini ukivaa vile ambavyo wewe umevaa kihunihuni, utapita sana sana, utaitwa kama paka, kwa sababu paka ni mnyama na wewe umeamua kuwa mnyama, utaitwa kama mnyama. Lakini ukiwa na stara, heshima itakuwepo. Watu wengi wanaogopa kufanya ndoa kipindi hiki pia, kwa sababu ya wanawake wenyewe pia waliopo. Mwanamke anapita, watu wote wanamgeukia, wanamtazama yeye. Nani anakubali mkewe watu wawe wanamtazama huko manjiani? Nani anakubali? Nani anataka hilo? Hapana, mdada badilika. Watu wanatamani wake zao wawe ndani wakiwa wawe ndani wakiwa na mambo yao, wakae wanapotaka, lakini wakitoka nje wajihifadhi, wawahifadhie miili yao. Amekuoa, umekuwa mwili wake, muhifadhie. Sasa unatoka unajionesha, watu wanageuka wanakuangalia. Hakuna mwanaume anayetaka, hakuna mwanaume anayependa, isipokuwa hao pia wanaume wanaokaa kihunihuni wanataka kukuangalia tu, wataangalia, watafanya ya kihuni. Lakini naye pia akitaka kuoa anaenda kuoa aliyokuwa na stara, anaoa aliyekuwa vizuri, hata hakuna. Ndio maana watu wengi wanasema wanawake wazuri wanaachwa waolewi au wanaolewa. Hapana, hauolewi uzuri. Kinachoolewa ni ile wewe mwenyewe ulivyojitengenezea mazingira yako. Je, umekaa kuwa mke? Je, wewe ni wife material? Sasa haujakaa ki wife material, umekaa kihunihuni. Unapita barabarani, kila mtu anakutazama wewe, unaitwa kama paka. Nani atakuchukua kuweke ndani? Hakuna. Katika hili tunawaomba sana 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 wazazi, jamii na walimu kwa ujumla, maana walimu wamepata dhamana hii pia ya kuwafundisha vijana madarasani huko mashuleni. Waelezeni mabinti zetu njia nzuri, waelezeni mabinti zetu njia nzuri ya kujiweka kiheshima katika jamii. Njia kubwa ni kuhifadhi miili yao. Kama hauhifadhi mwili wako, basi utakuwa hauna tofauti na chakula kilichoachwa wazi. Hautakuwa tofauti na chakula kilichoachwa wazi, kwamba nzi ameng'ong'a, nani wadudu wote wamepita pita pale, nani atakula chakula hiko? Hapana, badilika ewe dada yetu. Mada ya wiki ijayo tunasema utofauti wa elimu ya sasa na elimu ya zamani juu ya kuwapelekea wanafunzi pia kupata elimu ya dini. Utaratibu huu upoje, na je, ni vipi wanafunzi wanaipata elimu ya dini? Ni vipi wanafunzi wanaipata elimu ya dini ikiwa wakati uliopo hautoshi kabisa wao kusoma elimu ya dini? Mtoto anatoka nyumbani mpaka saa 1 usiku ndo anarudi, hajapumzika, hajafua, hajafanya chochote, hajakula bado. Wakati huo wa kusoma dini anautoa wapi? Je, nini kifanyike? Nini watu wafanye? Nini jamii ifanye? Tuiambie nini hadhira kwamba tunatakiwa tutumie njia hii kuhakikisha wanafunzi wetu wanasoma elimu dunia, elimu zote ni muhimu, lakini pia wanasoma na elimu ya dini kwa wakati upi na kwa vipi na kwa njia gani? Washairi, kazi kwenu. Wiki ijayo tunatamani mje mtueleze kwa majibu yaliyonyooka kabisa ni nini wafanye ili waweze kupata na elimu ya dini. Kaditama tumefika katika kipindi hiki cha Washairi na Fadhakkir TV. Nami sina la ziada, niwaage kwa kusema ni ajabu, ni ajabu miwani kuvaa ndege, kurukaruka wajibu kuiva kwa maharage, memkosea swahibu sio hadi akupige, samahani ya kusibu mara zote umpage, samahani samahani kuisema usichoke, Makosani, makosani, lazima ukajisweke. Wewe nani, wewe nani, makosa uyaepuke. Samahani, samahani, sema sema usichoke. Samahani, samahani, sema sema usichoke. Mara utapokosea uiseme samahani usichoke. Ulikuwa nami katika kipindi hiki Musa Mustafa Mboga Mboga, ngamia wa mjini, mwanafasihi huru kutokea pale chini ya milima ya Uluguru. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu mikono iliyokuwa salama, Adnani mwana wa Abduli, ndiyo aliyekuwa akishuti kipindi hiki. Nami sina la ziada mpaka wakati mwingine tena. Wassalamu alaikum walafu wa minkum.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.